Amedhulumiwa, tafadhali tafuteni haki ilipo. Sisi nikawa na imani nao kwa sababu sijui yule kijana alitokaje pale polisi.
Mwili wa mtoto Shabani Sadek mwenye umri wa miaka 14, mkazi wa kata ya Kimandolu mkoani Arusha, ambaye alifariki dunia kwa madai ya kunyongwa ndani ya nyumba ya jirani baada ya kuitwa na dada wa kazi wa nyumba hiyo kwa lengo la kumpatia chakula, hatimaye umezikwa katika kata ya Kimandolu iliyopo mkoani Arusha, huku mama marehemu Amina Hassan akiviomba vyombo vya dola kulifuatilia kwa ukaribu jambo hilo ambalo anaeleza kwamba limekuwa na utata licha ya majibu ambayo ameyapata ya kwamba mwanaye amefariki kwa kukosa hewa baada ya kujinyonga, na kueleza kwamba majibu hayo hajaridhishwa nayo.
Kaka atakosaje pumzi mwenyewe ndugu yangu? Yaani kwa nini? Pale wamepeleka ni ushahidi, lakini yule mtoto hakuna kitu amefanya ndugu yangu. Tuangalieni na hili. Sisi sote ni wazazi, usiongee tu kirahisi. Je, wangekuwa ni wakao wangejisikiaje? Lingeisha hivi kama wanavyotaka la kwangu liisha? Hawaonyeshi ushirikiano wala ile kitu kama kimefanyika kinamuumiza mtu. Hawaonyeshi hicho. Sina uhakika na hilo la kutoroshwa, ila jana nilimuona kweli na anaongea kauli kwamba ile sio kamba ya kumnyongea mtoto. Kwa hiyo kama ile kamba haijamnyonga mtoto, je, nini kimemuua mtoto? Ni kipi? Tafadhali wangeniambia tu ukweli nini wamemfanya mtoto. Na kama mimi ninavyojua, mtu ukikamatwa ukipelekwa polisi Jumamosi kuna kuwaga na dhamana. Na ile dhamana itoke, mwenyekiti anahusika, balozi anahusika, si ndio? Alitolewa wapi dhamana yeye usiku wa manane kurudi nyumbani? Alitokaje kule? Nini kilifanyika? Kaka amekutwa na kamba ya kiatu. Sijui unanielewa, kamba ya kiatu. Hajakutwa miguu imening'inia juu. Amekutwa mtoto wangu amepiga magoti, yani mikono imeshika chini na mwili uko chini. Yeye ndo alimchukua mtoto wangu. Huyo msichana. Yeye ndo alimchukua mtoto wangu. Mtoto wangu hakwenda mwenyewe. Alimuita mtoto na akafuatwa akasema mwache na kazi naye. Hiyo ndo kazi alikuwa anataka kuifanya. Ndo kazi alikuwa anataka kuifanya. Tafadhali naomba mtafutie haki ilipo. Nyie ni binadamu. Aliyelala pale naye ni mtu. Amedhulumiwa, tafadhali tafuteni haki ilipo. Sisi nikawa na imani nao kwa sababu sijui yule kijana alitokaje pale polisi. Kuna dhamana ya usiku wa manane. Balozi pasipo kujua wala mwenyekiti. Walitoa wapi hiyo nguvu ya kumwachia mtuhumiwa usiku wa manane?